Ujinga tasawuru shay'in ala khilafi ma tusuwira, ndo aljahlu. Wanasema ujinga ni kuswawirisha mambo kinyume na yalivyo, sio tusi. Mtu akwambia bwana, hii nini? Sasa hiyo bwana mkate. Kitu hiki umekiita mkate wakati hii ni nini? Simu. Kukijua kinyume vile kinavyojulikana kitu ndio ujinga. Mtu mmoja aliulizwa, mnazijua tambi zile? Zile tambi ngumu zile. Siku hizi hazipo madukani, tambi za dengu zile. Aliwahi kuulizwa hizi nini? Akasema, wewe unanifahamu sijui bwana, unaona mimi mjinga. Hizo sambusa za minyororo ndio ujinga huu. Na kwa upande huu wengi ni wajinga. Karibu sote sisi ni wajinga. Tukijua hiki tunajingikiwa na ndio maana hata watu wa zamani wanatumia msamiati mzuri, kujingikiwa. Lakini sasa hivi neno mjinga limekuwa tusi, na ujinga uko namna hizi. Kuna jahalun basit na jahalun basit ni kujua visivyojulikana, kutojua visivyo, yani ndio ujinga basit. Mfano hapo ulipokaa chini ukichimba kuna nini, unaweza kujua sasa hivi? Huo ni ujinga mwepesi, basit, ujinga mwepesi. Ujinga mkubwa murakab ni ule kujua mambo kinyume ilivyo. Yule alokaa kwenye kiti pale ni nani? Ukasema yule pale, yule Kundecha yule. Ndio mimi Kundecha eti. Umeelewa? Huo ujinga murakab. Sasa huu ujinga basiti, huu ujinga watu wengi tutasamehewa. Lakini ujinga murakab, kuyajua mambo kinyume na ilivyo, hapa kuna hatari ya kutosamehewa, unaingia kwenye makosa. Manake hii inapelekea mtu uvivu wa kusoma, uvivu wa unawapelekea watu katika jahlu murakkab.